Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sweet Africa Hotel. Sweet Africa Hotel wanapatikana Morogoro. Fika pale kuweza kupata huduma mbalimbali, huduma za maradhi, chakula pamoja na vinywaji katika kipindi hiki cha mwanzoni mwa mwaka uweze kupata vitu bora zaidi kutoka Sweet Africa Hotel ambao hapo Msamvu mkoani Morogoro. Hapo baadaye nitakupa vizuri habari zao. Sasa kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo imeenda viral sana ni Mo Dewji ang'ara kwenye orodha ya mabilionea 20 barani Afrika, ambayo ni rais wa heshima wa Simba Sports Club na mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji. Jarida la Forbes limetoa orodha ya mabilionea 20 wa Afrika kwa mwaka 2024 ambapo Mtanzania pekee aliyekuwepo kwenye orodha hiyo ni Mo Dewji, aking'ara utajiri wake kuongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.5 hadi dola za Kimarekani bilioni 1.8 na kumfanya ashike nafasi ya 12 katika orodha hiyo. Orodha ya matajiri wa Afrika mwaka huu inaongozwa na Aliko Dangote wa Nigeria ambaye ametaja kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 13.9, huku kikushuhudia kupanda kwa kushuka kwa matajiri wengi, wengine wakiporomoka kutoka kwenye orodha ya mabilionea 20 huku wengine wakipanda na kuingia kwenye orodha hiyo. Taarifa iliyotolewa na Forbes imeonyesha kwamba kwa jumla utajiri wa mabilionea Afrika umeongezeka kwa dola za Kimarekani milioni 900 kutoka jumla ya dola bilioni 81.5 kwa mwaka 2023 hadi dola bilioni 82.4 mwaka huu. Utajiri wa Mo Dewji umeelezwa na Forbes kuwa ni kutokana na biashara za makampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited iliyoanzishwa mwaka 1970 aliyorithi kutoka kwa wazazi wake. MET inafanya biashara za kuzalisha unga wa chakula, vinywaji, mafuta ya kupikia na malighafi na bidhaa za nguo, ikiwa ndio kinara katika maeneo ya Afrika Mashariki, Kusini na Afrika ya Kati, ikifanya biashara zake katika nchi 10 za Kiafrika ikiwemo Uganda, Ethiopia, Kenya na nyinginezo. Kampuni hiyo imeajiri zaidi ya watu 40,000 katika maeneo yote inayoendesha shughuli zake za uzalishaji na inatajwa kuwa ndio kampuni tajiri zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Bilionea Femi Otedola wa Nigeria ambaye alionekana mara ya mwisho kwenye orodha ya Forbes ya mwaka 2017 alipokuwa na hisa kubwa katika kampuni ya usambazaji ya mafuta ya Fords Oil, amerejea kwenye orodha hiyo akishika nafasi ya 19. Kwa upande wa kinara wa orodha hiyo Aliko Dangote wa Nigeria, utajiri wake umeongezeka kwa dola milioni 400 na kufikia dola bilioni 13.9, akishika nafasi ya kwanza kwa mwaka 13 mfululizo. Kwa miaka 13 mfululizo yeye ndo anaongoza kwenye orodha ya kuwa na mabilionea wa kwanza Afrika. Lakini pia niweze kukupatia fursa ya kuweza kufahamisha au mabosi ambao wameongoza. Yuko Aliko Dangote ni euro bilioni 13.9 manufacturing. Jonan Rupa and Family ni dola bilioni 10.1, lakini Nick Ofimere Family ni dola bilioni 9.4, lakini pia Naswaris ni dola 8.7, Mike Adenuga dola bilioni 6.9, Abdulsaman Rabiu dola 5.9, Nabil Swaliz dola 3.8, Mohamed Mansour dola bilioni 3.2, Koos Bekker dola bilioni 2.7, lakini pia Patrice Motsepe kama ambavyo tunafahamu huyu ndio rais wa shirikisho la mpira Afrika ni euro bilioni 2.7. Aisad Leba Family ni euro bilioni 2.5. Mohamed Dewji ni euro dola bilioni 1.8. Steve Masiwa ni dola bilioni 1.8, lakini pia Aziz Akhmouch Family ni dola bilioni 1.7. Othman Benjol ni dola bilioni 1.4, lakini Yusuf Mansur pia ni dola bilioni 1.3. Yusuf Mansur ni dola bilioni 1.2. Christopher Wise ni dola bilioni 1.2. Michael ni dola bilioni 1.1. Femi Otedola ni bilioni 1.1. Ndio top 20 ya matajiri mabilionea barani Afrika kwa sasa. Mo Dewji ameweza kuingia na yuko kwenye nafasi ya 12. Kitu gani ambacho huenda kimemwongezea Mo Dewji? Na hii pia ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club, mwekezaji wao rais wa heshima kuonekana kwenye mtandao huu kwamba yeye ndiyo bilionea nambari 12 kwa ukanda wa Afrika. Una maoni gani juu ya hili? Toa ujumbe wako, itakuwa ni vyema zaidi kuweza kudrop hapo kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabro Machinable Computer, nilikuletea kipindi hiki cha Sports Info kwenda kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante, endelea kuenjoy.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.